Tunazungumza michezo, hii ni Chapesa Media. Mimi naitwa Waziri Tambiko, nyuma ya kamera director Lunde. Nipo na Shabani Mpira Pesa akitamba akiwa na ghadhabu baada ya wapinzani wao Young Africans 8 dhidi pale dhidi ya Mashujaa, lakini jana dhidi ya Dodoma Jiji mabao 4. Prince Mpumelelo Dube anaibuka na kushinda na mabao 5 kimiani mpaka sasa hivi ipo sawa na Leonel Ateba Mbida. Shabani, habari yako?
Habari yangu mzuri, nashukuru Mwenyezi Mungu, mzima wa afya kabisa na kila kitu kiko sawa sawa. Yes.
Watani wa jadi Young Africans wanazidi kutawala, furaha ipo kwao, wanakuambia tutaendelea hivi hivi, gusa achia, weka pale, ndio kauli yao bora msimu huu 2024. Meneja wa habari Ali Shabani Kamwe wakitakata pale Dodoma,
Sipendi sana kuzungumzia timu ambayo ina watu wa ovyo, lakini kwa sababu iko kwenye ligi basi umeuliza swali nitasema acha washinde, na ushindi wao kila mtu anajua. Mechi zote watu wanalalamika. Sasa wanalalamikia wapi hiyo wanajua wenyewe bodi ya ligi pamoja na wasimamizi wetu wengine wa mpira. Lakini mimi niseme tu mpira kuna matajiri wanatoa pesa kwenye mipira, wanawekeza pesa, lakini mpira ni ajira kubwa kwa sasa duniani kote. Tanzania tumeona kuna vijana wetu wengi wa Kitanzania, inawezekana elimu ndogo, lakini mguu wake mtu anamfanisha mpaka anapata riziki kwenye mpira. Kwa hiyo mimi ninachosema hatukatai mtu kushinda, kwa sababu haiwezekani kila siku anashinda Simba, anashinda Azam, anashinda nane. Lazima kila mtu awe anapata matokeo. Mimi naombea dua mpaka Ken Gold washinde. Wale Ken Gold wa Mbeya washinde. Lakini washinde kiutaratibu uliopangwa kimpira. Hatuhitaji magumashi. Mechi kila mechi watu wanalalamikiwa. Kwa mfano mechi ya Mashujaa watu wamelalamika mtu kafunga goli la mkono, refa akaita kati. Tumemaliza hapo. Mechi ya jana penati mtu hata hakuguswa, refa kaenda kaweka. Goli la pili sio la ngapi offside, lakini refa kaweka. Sasa kwa taswira hii mpira wetu hauwezi kusonga mbele, izidi isipungue na urudi nyuma. Kwa hiyo wao kushinda kwao mimi hainivurugi, kwa sababu hata kama wakishinda, kama vile nafisi anafuata mkono wa binadamu mpaka anafika mjini kulipokuwa na watu, anajua mkono unaanguka, lakini hauanguki. Wanashinda, lakini mwisho wa siku sisi ndio tunaongoza.
wanakuambia hivi gusa achia, weka pale kwa Dube.
Hayo maneno yao, yani kwa maneno hayo tutakuja kuona kwenye mechi ambazo watu kweli wako serious na mechi, kwa sababu ukizungumzia Dodoma Jiji sawa sawa na wifi na mke wa kaka yake wifi, yani ni wale wale. Tumemwona mlezi ambaye ni mlezi wa Dodoma, yeye ndo bosi ana wale ya Dodoma kwa kila kitu, na ndo mbunge. Anamkumbatia mchezaji ambaye anacheza timu ambayo anacheza nao tena kwa kukumbatiana, kwa kucheka kwa kile kipigo walichokitoa dhidi ya timu yake ambayo anaifanyia ulezi. Mlezi huyu ndo mwenyekiti wa kamati ya mashindano kwenye ile klabu ya nyuma mwiko, lakini huyo ndo mlezi wa timu ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo kwa mechi ya jana, kama kuna mtu yeyote alikaa akawekea akili kwamba eti Dodoma Jiji anaweza akamfunga Yanga, mimi iko kitu hakuna. Na cha kushangaza, masikitiko makubwa tunakuwa nayo pale tunapoona kuna vitu vinafanyika vya ovyo ovyo. Ndio maana nikasema sipendi kuzungumzia klabu ya ovyo ovyo. Kama una kumbukumbu, Simba amecheza na Dodoma Jiji, mechi ilikuwa tough, kila mtu alifurahia uwanjani. Umechezwa mpira wa hali ya juu. Dodoma ni wasifie, walicheza vizuri sana, na wangekuwa na staili ile, na maana hali yao ingekuwa mzuri. Tumewafunga goli moja tena la penalty, ambao penalty ile nadhani kachezea Zimbwe katika box. Chazi ya uwa kaenda kapiga, tumepata goli moja. Mechi imeisha, wachezaji wa Dodoma Jiji wamelala kama vile kuna nyuki wanapita juu, wanaogopa nyuki, wanalia wengine. Tumewafunga goli moja tena la penalty la Mbinde. Sawa. Jana wameenda kufungua goli 4, wanacheka tu, wanacheka cheka, yani kama chizi kaona jalala jipya. Wanacheka cheka tu, wanaenda wanacheka cheka, wanakumbatiana, wanapiga picha, yani kama hakijatokea kitu. Sasa ndio maana nawaambia Watanzania wachunguze, tunapoongea kuna vitu tunajua nyuma yake kuna nini. Kwa hiyo kwa hali hii sio kitu sawa. Huwezi kutosikitika kwa kufungwa goli 4 bila hujapata tukio la goli aina yoyote. Lazima uoneshe majozi. Wana Dodoma, timu yenu Dodoma Jiji, lakini angalieni kuna watu wamepandikiza hiyo timu kwa sababu ya maslahi yao. Sikatai Dodoma kufungwa na Yanga, na ndo mpira.
Yanga anacheza, Dodoma anacheza. Ukijipindua unafungwa. Sawa? Sababu hata Simba sisi tushafungwa. Lakini leo mtu anafungwa 4 anachekacheka. Kafungwa moja watu wanalala kama vile wamefiwa. Wamelala yani kama vile wamefiwa. Sasa hili linarudisha nyuma na linarudisha mpira wetu nyuma. Lakini
Sio kusema Young Africans walikuwa na mchezo bora, walikuwa na kiwango kizuri uwanjani kuliko Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji ndio wamepiga pasi nyingi kuliko Yanga. Lakini walikuwa kuna sehemu akifika wanajigonganisha miguu kwa sababu timu ya mtu na shemeji yake. Kwa hiyo huwezi kwenda mbele kuscore goal. Unacheza tu, unacheza pasa hivi watu wanapata, mwisho wa siku akaona Yanga wenyewe kwa sababu timu yao dhaifu, golikipa anaenda kumpa mtu wa Yanga anafunga na mpira unaonekana. Unajua zamani tulikuwa tuone kwenye TV, tulikuwa tunahadisiwa, lakini sasa hivi unaona magoli mawili, golikipa wa Dodoma Jiji anampa mchezaji wa Yanga anafunga. Kwa hiyo kuna vitu vya ajabu vinafanyika. Ndio maana nasema sipendi kuzungumzia sana timu ya watu wa ovyo ovyo. Naomba story ya hawa watu wa ovyo ovyo kwanza tuiache, kwa sababu ninapowazungumzia hawa ovyo ovyo na mimi naweza nikawa akili zangu ovyo ovyo. Kwa hiyo hebu tuache, tuzungumzie mpira sasa. Niulize kuhusu swala la Azam, uliza swala labda la timu nyingine labda nani, ila sio watu ovyo ovyo. Watu ovyo ovyo maswali yao mimi nimezungumza tu, lakini watu ovyo ovyo bwana sipendi kuwazungumzia kwa sababu wako ovyo kuanzia nje ya uwanja mpaka katika uwanja wako ovyo.
Mwalimu Said Lamovic anaonyesha kiwango bora na mbinu zake zinazidi kuimarika. Mechi ya tatu mfululizo anashinda yeye. Mechi ya kwanza ameshinda goli 4-2. Mechi ya pili ameshinda goli 4. Mechi ya tatu ameshinda goli 4. Unamuona wapi mwalimu kocha wa Young Africans Said Lamovic kwa mechi tatu mfululizo kwa ushindi wake?
Na ndo tunarudia yale yale. Siwezi kumpa max kwa sababu wanajua wenyewe wanachokifanya. Timu zilizokuwa serious kwa kucheza mpira ili tucheze kila mtu aoneshe uwezo wake, wamekufa. Si umeelewa? Timu zile ambazo wako serious kabisa kwamba tunahitaji pointi. Sasa hivi tucheze, tugongane, tucheze mpira, kila mtu aende kushambulia. Zote wamekufa. Wamekufa na Tabora. Sawa, Tabora walikuwa wanaitaka mechi, wamekufa na Azam, Azam walikuwa wanaitaka mechi. Wamecheza na Tanzania Prison. Magereza, lakini walikuwa hawaoneshi ukakamavu. Yaani kama hawako kwenye ligi kuu labda wako ligi daraja la 4. Tena hata ligi daraja la 4 hawezi kucheza kama vile za Prison. Ni aibu kucheki mechi ya Yanga na Tanzania Prison waliocheza juzi. Jana vile vile tumeona mtu anachukua mpira ampa mchezaji wa Yanga afunge, unasemaje? Unampaje Max mwalimu? Unampaje Max mwalimu? Kwa hiyo mimi niseme upande wangu siwezi kumpa Max, bado sijaona. Sijui yuko mbele, lakini kwa upande wangu
Unadhihirisha mwalimu Young Africans mbinu zake mpaka sasa hivi hana mbinu, anabebwa na wachezaji.
hana mbinu. Sasa wewe Yanga umeona kitu gani wamecheza? Kuna kucheza mpira ukatengeneza nafasi zilizokuwa bora, alafu kuna kufunga magoli ya mfuruku. Yale magoli ya mfuruku mfuruku.
Hata ya Mzinze.
Nani? Si ndio hayo beki anasogea huku Mzize anapiga. Ujue, sikiza nikwambie kitu. Unapoangalia mpira, angalia mpira kama watu wanacheza mpira. Usizungumzie mpira kwa sababu ya mapenzi na mahaba uliokuwa nayo. Sawa? Simba amepata goli moja dhidi ya JKT Tanzania. Kila kitu kamiliki Simba. Kapiga pasi nyingi, katengeneza nafasi nyingi, kashoot golini mara nyingi, kafanya vitu vingi uwanjani. Lakini golikipa kawa man of the match katika game ile, yeye ndo mchezaji bora wa mechi. Kweli golikipa kafanya kazi yake, kila mtu kalizika kwa sababu watu wanasema golikipa kafanya kazi yake. Sawa. Golikipa wa Yanga Msheli, nitajie mashuti gani hata mawili alofanyiwa ya hatari na Dodoma Jiji kwa dakika 90.
Tena ameondoka na clean sheet.
Kaondoka kwa sababu hamna mtu anaopiga. Kuna moja mpira unaanza yule mtoto Zidane Sereri sui kaenda pembeni, baada ya kumpa mwenzie pasi kampigia makusudi yule kipa, mpira umeenda huku. Kwa hiyo kuna vitu vinapangwa. Kwa hiyo mimi siwezi kumpa Max. Leo siwezi kumsifia Msheli eti kapata clean sheet ambayo ina vurugu ndani yake. Hakuna, kwa sababu hakuna shuti lililopigwa dakika zote 90, unamsifiaje golikipa? Kwa hiyo hata mwalimu wao yule muuza mapeasi yale yale tu.
Muda
Maepo. Sasa Maepo South Africa.
Mbona watani wenu Young Africans wanaambia nyinyi mlibebwa dhidi ya JKT Tanzania, goli dakika za mwisho mwamuzi anayekatuta. Wenyewe wanakuambia au ndio kauli yenu ya ubaya ubwela ndio inadhihirisha vile.
Dakika 90 anajua mwamuzi, sio mshabiki aliyoko jukwani. Refari ndo anajua dakika 90 zinachezwaje. JKT wamelalalala, zimeongezwa dakika naona kama 5. Sawa.
Dakika ya 4 mpira umepigwa, yule beki mwenyewe wenge lake kama Shomari Kapombe beki bora, kamkumbatia kwenye boksi. Kwa hiyo asifunike kwa sababu wewe Yanga Simba atapata pointi au kwa sababu wewe mtu fulani utaenda kulalamika. Sheria za mpira penati hakuna. Katika sheria ya mpira penati zipo. Kamkumbatia katika boksi, refa kaangalia yule kaenda kakumbatiwa, kaweka Charles Ahoua kaenda kafunga mawili. Charles Ahoua saa nyingine angekosa. Haya, wangesemaje? Maana ile ya Waarabu walisema dakika zimezidi. Ile katika dakika 5, dakika ya 4 na ndo tunafunga ile penati. Maana sasa hivi hawasemi dakika zimeongezeka, wanasema tumebebwa. Ila Shomari Kapombe kakumbatiwa na kila mtu kaona. Ndio maana anasema kuna vitu vingine unaviona haya ya kukumbatiwa Shomari Kapombe. Yule Dube jana hajaguswa, kajirusha, lakini refa akaweka. Na ile unasemaje?
Wanasema aliguswa.
Aliguswa. Ila Shomari Kapombe akukumbatiwa.
Ndio nakusema.
Hao ndo nyuma mwiko. Asili yao toka enzi hizo vichwa vyao haviko sawa sawa. Ndio maana hata mji huu wote uko poli wameenda kujenga sehemu ya mfereji wa maji machafu. Si umeona pale walipojenga? Kauli hii napenda kuirudia kwa sababu kuna vitu vinajirudia kutokana na wao wenyewe vitu vyao toka enzi hizo walivolisi.
Prince Mpumelelo Dube na magoli 5, ipo sawa na Leonel Ateba. Wana Young Africans pamoja na msemaji Ali Shabani kama wanakuambia atakuwa top scorer msimu huu. Wale wengine wanazoea kufunga magoli ya penati penati, Dube hatofunga magoli ya penati penati.
Simba Sports Club ina wachezaji wanaejua sheria ya mpira. Simba Sports Club ina viongozi na mashabiki na wanachama wanaojua sheria za mpira. Huwezi kuwa kwenye mpira ukaiondoa penalty kwenye sheria ya mpira, hakuna. Ina maana wewe unacheza volleyball.
So ni mimi.
Sio wewe unasema hivyo.
Ally Kamwe.
Huyo si Ally Kamwe, si ndio wao. Na yeye si mwandishi kama wewe. Kichwa chake hakiko sawa. Kwa sababu gani? Unapoiondoa sheria ya penalty, ina maana sheria 17 zinakuwa zimeshuka zinakuwa 16. Kuna sheria 16 katika mpira. Sheria 16 zipo? Hakuna eh? Kwa hiyo hao ndio maana nakwambiaje, wana vitu wanavilisi. Kwa sababu walisharisishwa vitu hivyo toka enzi za mababu zao, na wao wanalisi hivyo hivyo. Hakuna mechi ambayo wao nyuma mwiko wamepata penalti hawajapiga. Jana wamehesabu goli 4. Goli lao la kwanza si la pili limefungwa kwa nini? Walikataa kupiga penalti. Jadili stori za watu ambao wanajua mpira. Usijadili stori za watu ambao hawajielewi. Ndio maana nakwambia usiniulize habari za nyuma mwiko ambao hawajielewi. Penalti yao jana wamefunga, wameshangilia. Na yule alopiga penalti kashangilia, na mwalimu wao karuka mpaka koti limekuja juu, tumbo linaonekana kwa penalti.
Mashine ya Kijerumani.
Yule muuza mapeasi karuka mpaka tumbo limeonekana. Je, kama isingekuwa goli la penalti sio nani halali, ingekuwaje? Kashangilia penalti. Penalti ya Simba ndio inaonekana mchezaji wetu hawezi kufunga kupiga penalti. Kwani alopiga penalti ya Dodoma Jiji mchezaji wa Simba Charles Ahoua? Charles Ahoua. Ndio mwe mnamuuliza haya maswali yule mtoto asioelewa mpira. Huwezi kuzaliwa mwaka 2000 ukawa sawa sawa na mkulungu alozaliwa 70. Huwezi hata siku moja. Watoto 2000 kwenye mpira watusumbua sasa hivi 2000.